Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim. Amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, mwendelezo wa tanbihi mbalimbali. Kuna alama tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam au dalili tatu za watu wa motoni alizisema. Hizi dalili kwa wakati wake hazijakuweko, lakini zitakuja zama watu watakuwa wana dalili hizi tatu, na mtu atakayekufa na moja katika dalili hii hakuomba toba, basi amekufa na dalili ya watu wa motoni. Miongoni au hizi dalili tatu, ya kwanza utawakuta akina mama wanawake wana vichwa mithili ya nundu za ngamia. Pili, utakuta wanawake kina mama wamevaa na bado wako uchi. Na tatu, watakuwepo watu wanawapiga wengine kwa mikia ya ng'ombe bila haki. Sasa kila mmoja hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, ajiangalie kabisa. Lakini zaidi ukiangalia hii ambayo imeshamiri katika ulimwengu wa leo, ulimwengu wa mapambo huu, vichwa mithili ya nundu za ngamia, watu kununua mabolingo wanaita help me, nisaidie, manake help me manake nisaidie. Kwa hiyo akusaidie kuingia motoni, help me. Yanauzwa kwa bei ghali. Kwa hiyo tunaununua moto kwa kutengeneza vichwa vyetu vifanane katika uzuri. Kwa kweli hatutengenezi, tunaitia viraka dunia kwa kuichana dini yetu. Hili jambo litasimama siku ya Kiyama, na kwenye kitabu chako vile vile ulivyokuwa umejipamba katika ulimwengu, kichwa chako kikaonekana kina nundu ya ngamia, umejifunga na nundu umeelekea kwa juu hivi, umetokeza kichogo cha kubandika, basi hesabu itasimama dhidi yako siku ya Kiyama. Sasa tusitengeneze dunia yetu kwa kuichana dini. Mmoja katika washairi anasema, nurakiu duniana bitamziki dinina fama dinuna bakin wala ma nuraki. Amepiga mfano wa kanzu ya dunia. Dunia kanzu amepiga mfano ni kanzu iliyotoboka, iliyotoboka toboka, na dini yetu ni kanzu iliyo safi nyeupe kama hivi. Sasa ili tuitie viraka dunia yetu, tunaichanachana dini yetu bila kuzingatia sheria, mafundisho yaliyomo, makatazo yaliyomo, tunatia viraka dunia. Sasa manake anasema fama dinuna baqin wala ma nuraqin, haikubakia dini wala kile tunachotia viraka, yani dunia, vyote vitaondoka baadaye. Sasa wewe utasimama wapi? Tanbihi ndugu zangu, hasa kwa kina mama ambao vile vile vivazi havifanani, wamebagua vivazi vya harusi, vivazi katika misiba. Je, ni halali? Je, ni haki mwanamke wa Kiislamu kuvaa vizuri anapokwenda msibani akavaa vibaya anapokwenda harusini? Tusioneshe mapambo yetu. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, imekuja katika Qurani. Waambie ya Muhammad, wake zako, watoto wako na wanawake wa Kiislamu wajishushie shungi zao. Harusi kivazi chake, misiba kivazi chake. Huu ni msiba mkubwa sana ndugu yangu katika imani. Na zaidi kabisa, wewe mwanamke kwa nafsi yako utalaumika, na mwanamume anayeitwa rijali atalaumika. Kwa nini amtoe mwanamke ndani, mtoto wake wa kike, mke wake, hali ya kuwa na mapambo na aenda shughulika katika harusi? Kwa hiyo hii ni dalili vile vile kuonekana kwamba umevaa nguo imebana, unaonekana miundi yako, unaonekana mikono yako. Mambo haya madira, vivazi vya vitambaa ambavyo havina stara kabisa. Unatoka nje wewe huna stara kamili. Haifai wewe kuonekana mwili wako. Wewe unaitwa masturat, mastura. Umestiriwa, dini imekuhifadhi. Makafiri, Uislamu umemweka mwanamke ndani ukampa na amali. Makafiri wamefanya mbinu, wamemtoa mwanamke ndani wakamweka uchi. Juhudi inahitajika kuwaweka akina mama ndani kama ilivyokuja katika Qurani, wakarna fi buyutikunna. Ewe mwanamke, ewe mwanadada wa Kiislamu, hizi alama mbili ambazo tayari zimesheheni katika maisha zote zaidi zinakuja kwa akina mama. Bolingo ambayo inatupa picha ya nundu ya ngamia, na hivi uvaaji ambao bado unatuweka uchi, si alama nzuri. Na utakapokufa na alama hizi, basi umekufa na ushahidi wa kwenda kwa Mola wako Kwamba umekuwa na dalili za watu wa motoni. Allah atuhifadhi ndugu yangu katika imani, atuhifadhi sisi na kizazi chetu. Tusimame katika dini yetu, tuwavishe vizuri watoto wetu, na wale ambao tunastahiki kuwasimamia wasitoke nje bila ila wamekuwa na stara kamili. Tuchukue tanbihi hii na tuifikishe kwa wengine. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.